Nandy bwana ameibua maswali huko kwenye social media, kwenye mtandao wa Instagram, na hii ni baada ya kushare video akionyesha fedha nyingi sana. Ni pesa hizo, si mchezo kweli kweli. Sasa ameonyesha fedha hizo, lakini amesindikiza na ujumbe ambao umeenda na video hiyo. Sasa ujumbe huo umeibua maswali mengi sana kwa mashabiki zake kupitia kwenye comment, kwani aliruhusu pia mashabiki kucomment, lakini pia ujumbe ambao ameuweka ni kama anawauliza mashabiki zake. Sasa video hiyo ambayo unaitazama hapo akiwa ameshika fedha nyingi hizo ni zaidi ya milioni 10, naweza kusema ni milioni 13 kwa jinsi tu ambavyo nimehesabu haraka haraka. Sasa achana hizo fedha, tuje kwenye ujumbe ambao ameweka katika video hiyo ambayo anaonyesha fedha. Ameandika hivi: vikitu kitu vya kunogesha penzi, mahabuba wako anakuspoil. Sasa ameuliza hivyo ya kuwa ni vitu fulani kama hivyo ambavyo unaviona hapo vya kunogesha mapenzi, yani kupewa pewa fedha na zawadi, vitu kama hivyo vinanogesha mapenzi. Sasa je, wewe mahabuba wako anakufanyia vitu kama hivyo? Yani mpenzi wako huwa anakupa zawadi? Ni swali ambalo ameliuliza kwa mashabiki zake hapa kupitia kwenye Instagram. Sasa kile ambacho amekuja kukicomment mashabiki zake bwana, wameuliza maswali mengi sana. Kuna anasema usiniambie BILLNASS kakupa hapo, umejitekenya afu umecheka. So ni kama vile aamini kama mume wake na Nandy BILLNASS anaweza akampatia fedha hizo. Acha nikujuze tu ndugu yangu ambaye umecomment hapo. Unajua BILLNASS kuna siku alikuwa anafanya mahojiano ndani ya Wasafi FM. Sasa wakati anafanya mahojiano pale aliulizwa hivi sasa anamiliki kiasi gani cha fedha, lakini na story kama hizi za watu kuona kama Nandy ndo atasababisha mambo yote sasa hii ikaibua maswali pale Wasafi FM, na BILLNASS alichokijibu ni kwamba ana zaidi ya 1.3, yani ana bilioni 1.3. Hizo ni bilioni ambazo yuko nazo tu, na hizo zimekaa ukiachana michongo yake mingine ambayo amekuwa akiingiza fedha kila siku kwenye akaunti zimetulia. Sasa hii milioni 13 ni fedha ndogo sana kwake kuweza kumpatia mke wake, na isitoshe huyu ni mke wake, kwa hiyo kumpatia ni kitu cha kawaida sana. So BILLNASS kufanya hivyo ni jambo ambalo naona kawaida kwake. Kwa hiyo kama fedha ipo bwana, unafanya vitu kama hivyo. So yeye ameuliza, je, kwako anafanya hivyo? Kuna mwingine hapa anasema hivi, ndio maana wadada wa siku hizi hakuna jipya, kila mtu anataka boyfriend wenye pesa. Huyo mwingine anaona hivyo, bora atafute mwenye fedha bwana. Huyo anasema la, umpate anayekupenda na wewe umpende, hayo mengine tunaiachia dunia. Huyo anasema kiukweli mnatuigizia sana, hivi hizo fedha zote akupe wewe tu, acha uongo. Bwana wewe tu ndio unaweza ukashindwa kumpa, lakini kuna watu wanatoa. Haya bwana, kuna anasema kiukweli nashangaa sana kuona watu wanashare hivi afu mwisho wa siku wanakuja kuomba wakipata matatizo. Comment hivyo. Sasa nadhani tu ni watu wenyewe, lakini pia hata kama ukiwa na fedha huwa zinakwisha. Kwa hiyo zikiisha na ukaomba msaada si mbaya kama hapo atakakusaidia, kwani kusaidia ni jambo jema unapomsaidia ambaye hana kitu. Sasa huyu anasema kiukweli nimependa wimbo ambao unaimba hapo, lakini hizo fedha sitaki kuamini BILLNASS ndo amekupa. Huyu anasema kiukweli nyinyi mnafanya tu promotion, 10 millions akupe tu kwa siku moja, haiwezekani. Huyu anasema kiukweli hizo fedha ni nyingi sana, kwa nini mnazionyesha hivyo? Kwa nini msiziache benki? So ukiangalia hapa ni kama vile mashabiki wengi hawaamini Nandy anaweza akapewa fedha hizo na BILLNASS. So story imekuwa ni hivyo, lakini sisi tupo hapa kujuza kile ambacho mastaa wako wanashare na mashabiki zao, ili wewe ambaye hujapata nafasi ya kuona basi usikilize. Hiyo ni kazi yetu, lazima tukusogezee hapa. So subscribe unakuwa kwanza kupata taarifa zetu na utakuwa unajua kila kile ambacho kinaendelea sasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Kwa sasa.